Naam, hujambo, na hii ni Sam Media Online TV, na ni twende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kutuchagua na kutuamini, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu, kwa sababu wewe unatufuatilia. Na mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania na mpaka huko nje ya nchi huko, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Cha kufanya tu ni kusihi, kama ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media Online TV, kabla hujafanya chochote ni kusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa ni kupanda usiku leo ni kuhusiana na Marumo Gallants ambao wao wameweza kuwasili Tanzania salama salimini kabisa, na mpaka sasa wapo kwenye mazoezi wanajifua kweli kweli, wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kuwakabili wananchi Young African, mchezo ambao unachezeka tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2023 hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Marumo Gallants wao baada ya kuwasili Tanzania wamekuwa wakijitamba kweli kweli na wamewatambia sana hata waandishi wa habari walipokuwa wakiwahoji, wao wamesema kwamba wao wako vizuri na wamejiandaa vizuri kweli kweli kuweza kuzichukua alama tatu ugenini kibabe kabisa mbele ya wananchi. Wao wanasema wanajikubali na wanajiamini, kwa hiyo hata kikosi chao kipo salama salimini, hakijambo. Kwa hiyo wanazidi kujifua na kujiweka kweli kweli vizuri ili waweze kuwazibu wananchi katika dimba lao la Benjamin Mkapa. Misemo ya Simba Sport Club katika dimba la Benjamin Mkapa hatoki mtu, lakini hawa Marumo wao, Marumo Gallants wao wanasema alama tatu wanazihitaji, iwe isiwe, wanazihitaji tena kutoka ugenini, na wanahitaji kufunga magoli mengi kama mvua wakiwa ugenini, ili wakiwa kwao kule itakuwa ni kamseleleko tu. Kwa hiyo wa Marumo Gallants wao wako vizuri, wako na wanafanya mazoezi ya nguvu kweli kweli, na hapo ukiwaona kweli kweli huwezi kuamini mazoezi wanayofanya ni mazoezi ya nguvu kweli kweli, wanajifua kweli kweli. Wao wanasema wanahitaji kuingia fainali kibabe, hawahitaji kuishia hii nusu fainali ambao wameweza kufanikiwa kufika, lakini sasa wao wanasema wanahitaji kuingia pia mpaka fainali. Kwa hiyo wao lengo lao wanasema ni kuwaondoa wananchi katika hatua hii ya nusu fainali, wao wasiweze kuingia fainali wananchi, yani wao Marumo Gallants wao ndo wanahitaji kuingia fainali kibabe, waweze kuondoa wananchi, lakini sio rahisi hivyo. Wananchi nao wako vizuri, maana kikosi chao kiko vizuri na wanaishi kwa kutegemeana, yani kila kikosi kitakachoanza cha Young African kiko vizuri. Kwa hiyo Marumo Gallants ndoto yao inawezekana ikafeli, maana tunavyowajua sisi wananchi, yani Young African tunavyowajua wako vizuri, wana kikosi kizuri na wanajiamini wanapocheza mpira wako vizuri, wanafanya vizuri kweli kweli Young African. Kwa hiyo Marumo Gallants tuseme kwamba kazi wanayo, kwa sababu kwanza wameanzia ugenini. Kwa hiyo hata Young African yeye nafasi ya kushinda anayo asilimia 75. Young African uwezo wa kushinda anao, kwa sababu yeye anaanzia kwake, yupo nyumbani siku zote mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo Young African nafasi wanayo kubwa kabisa ya kuweza kujipatia alama tatu za kibabe katika dimba la Benjamin Mkapa, na uwezekano wa Young African wa kushinda wanao, na Young African ikiwa hata angalau watashinda kwanza hata goli mbili, basi wakienda ugenini huko kwao itakuwa uwezekano wa kuweza kuingia fainali utakuwepo, maana ukiwa kwako inabidi ufanye kweli, ukiwa nyumbani kwako inabidi ufanye vizuri kweli kweli, ucheze, maana ukienda katika nchi zao wenzako ugenini huko, basi na wao wanakuwa na sheria zao wao kama wao wanazojua wao, na huwezi ukawazuia kwa sababu wapo kwao. Kwa hiyo hata Yanga nafasi yanayo ya kuweza kushinda akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo Marumo Gallants japokuwa baada ya kufanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari, wao wamekiri na kusema kuwa katika mazoezi ambayo wanayafanya ni mazoezi mazuri na ni ya muhimu sana kwao na ni ya nguvu. Wao wanasema mazoezi wanayofanya wanahitaji kuweza kushinda dhidi ya wananchi, wanahitaji kushinda dhidi ya Young African. Na kweli mazoezi ukiangalia wanayofanya hawa Marumo Gallants ni mazoezi magumu kweli kweli, lakini hatujui kama wanaweza kweli kuondoa Young African. Marumo Gallants wamesema wamezamilia, wanahitaji kuingia fainali kibabe, na hii fainali wanaingiaje? Wanawaondoa wananchi, wanawaondoa Young African. Lakini Young African sio wale tunaojua sisi. Kama Young African kama ndo wale tunaojua sisi, basi hatuzani, sio rahisi.
Marumo Gallants kuondoa Young African. Wao wanazidi kufanya mazoezi kweli ya nguvu na wamezamilia, lakini hatujui kama wataweza kuwaondoa wananchi. Tutasikilizia ubishi na utata wote huo utaishia tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Dimba lenyewe ndilo litaamua, mchezo ndio utaamua, dakika 90 ndizo zitaamua kwamba ni nani mwamba atakayeondoka na alama tatu za kibabe, ni nani mwamba atakayefanikiwa kushinda dhidi ya mwenzie. Maana mchezo wa mpira nao ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Ukifanya makosa basi mwenzako anakuadhibu, ukifanya vizuri basi wewe utamwadhibu mpinzani mwenzako. Kwa hiyo Marumo Gallants kazi wanayo wao, waendelee kujifua tu, waendelee kujipanga kweli kweli, lakini kwa wananchi sio wale tunaojua sisi. Wananchi wako vizuri, kikosi chao kiko vizuri na kimepangiliwa vizuri, na hata katika saikolojia kiko vizuri. Kwa hiyo sio rahisi hivyo Marumo Gallants kuondoa wananchi kirahisi rahisi hivyo, kwa sababu wananchi pia nafasi ya kushinda wanayo asilimia 75, kwa sababu wao watakuwa nyumbani kwao, wao watakuwa kwao, na ndio uwanja ambao utakuwa na mashabiki wengi na watajitokeza kwa wingi, maana Young African anazidi kufanya vizuri kila kunapokucha, kila anapocheza katika mchezo wote anazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo Marumo Gallants kazi wanayo kutokea South Africa, wawe makini wasirudi kwa maumivu na majonzi makubwa huku kwao South Africa. E bwana, hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu ni mpya katika channel yetu hii, ni kusii endelea kubonyeza alama ya kengele hapo juu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.